Niliwaambia jana, hata mimi ni mkulima, ninahubiri na ninalima. Kwa hivyo mkulima ni mkulima. Na wewe unaweza sema mimi nimeajiriwa kazi, sina shamba, sitalima, sitaenda huko. Enda tu nyumbani, utastaafu, utarudi nyumbani mpaka huko Mount Elgon, kama sio Kisii ama Luorade kule sio Port. Utajaribu kulima hapo, unachanganyikiwa, maana hujui ni gani utapanda saa ngapi. Hiyo tumemaliza. Basi kwa saa hizi naomba hapa, kwa saa hizi wanaume 10. Nataka leo nimalize sehemu ambayo nimekuwa nikifundisha inaitwa eschatology of prophecy. Hata kama watachanganyikana wanaume na kina mama, 10 kwa haraka. Nili nataka tuweze kwenda pamoja. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunaomba tunapojifunza mapenzi yako yatendeke. Tusaidie kuelewa, tusaidie kushika na utusaidie katika ujumbe huu. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Fundisho hili inafundisha ni mara ya mwisho. Ninafundisha likiwa mara ya mwisho. Kwa wale mmekuwa mkiandika, ninataka kuwatajia ikiwa mara ya mwisho. Kwa hivyo leo hii inaitwa Eschatology of Prophecy, ambao ni ujumbe wa unabii ndani ya kanisa la Wasabato. Na ukiwa Mwadventista wa Sabato na huna habari na hii, wacha nikuhakikishie katika Ukristo wako una kasoro juu ya kasoro. Na ni vile sitaki nikuvunje moyo nikuambie hakuna mahali unaenda, bora tu nikuambie una kasoro. Maana Msabato anajua kule anaenda. Na hii ndio tunaitana wasafiri wa mbinguni, safari ingali. Na hapa nilitaka tu niwatajie, tulisema injili ya milele itahubiriwa duniani kote. Sio tumesoma mara mbili tatu nne. Kwa wale hamjakuwepo, hatuwezi kusumbuka kurudia, maana hata nyinyi ni shahidi ya Mungu wako na kuna mahali mlikuwa, na hatuna haja ya kuuliza kule mlikuwa. Kwa hivyo nanyi mnaweza uliza. Injili ya milele inahubiriwa duniani kote. Halafu Mathayo 24 fungu la 14 inasema injili ikishahubiriwa, hapo ndipo mwisho utakapofika. Na inahubiriwa kabila zote na lugha na jamii dunia nzima. 24:14. Halafu neno la Bwana linasema ujumbe ukishaletwa kwako wewe, unasikia ujumbe unakuvuta, unaanza kutamani habari za Yesu. Na ndio mara nyingi tunaimba nipe habari kwa za Yesu, kwangu ni tamu sana. Ujumbe huu unaletwa kwako peke yako. Neno la Bwana inasema ujumbe utahubiriwa duniani kote, hapo ndipo mwisho utafika. Utahubiriwa kwa kila taifa na lugha na jamii. Hiyo ni Ufunuo 14 fungu la 6 na 7. Makabila yote yanahubiriwa. Ujumbe huu utakuwa ushuhuda kwa watu wengi, lakini pia utakuwa wokovu kwa wachache. Watu wote wamehubiriwa ujumbe, lakini si wote wataokoka. Na ndio kwa vile wanavyohubiriwa, na si wote watakaookoka. Neno linasema wale wanapokea ujumbe huu, amesema Injili ya Yohana 1:12 na 13, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa. Kwa hivyo ndani ya kanisa kuna watoto wa Mungu, hata hiyo niliwajulisha, kuna watoto wa Mungu, lakini ndani ya kanisa watu wa Mungu ndio wengi. Kwa hivyo na ndio wengi, kazi yao ni kurararara ndani ya kanisa, ndio huja hapa ndani ya kanisa, walilala kwao na wanalala hapa. Ukiona mtu amelala, wachana naye. Kama ni mgonjwa usisumbuke, kama si mgonjwa hata usimuamshe. Mimi hutangaza makanisani kote, hata kule nilikuwa Dar es Salaam kuna joto, nawaambia ukiona mtu analala, tafuta kitambaa funika yeye, maana atapanua mdomo muda usio mrefu akianza kuota. Wacha alale. Kama ametoka kwake Mahali angelala masaa 24 au masaa 8 au 5 au 10, na akaja kuamua kulala kwa kiti, na pale ni kitanda na hii ni kiti, na alale, wachana huyo mtu anaweza lala hata juu ya mti. Kwa hivyo funika yeye na kitambaa apumzike. Wanaitwa watu wa Mungu, wanaweza kula Pasaka saa hii na saa hiyo ingine watukanane. Wanaweza lala kwa kitanda na ukicheza walale kwa kiti. Wanaweza kula nyama ya kuku na wakule ya samaki, na akiwezekana akule yoyote iko hapo mbele, na ndio anakula sambusa bila kuuliza iko nyama gani ndani. Ndio unakuta Naivasha wamekula mpaka wakara chura. Tulikuwa hapo Naivasha nikiwaambia, halafu wakanunua sambusa, ni ya nyama, ni ya nyama, ni ya nyama. Msichana mmoja naye akaitisha haraka, akaambiwa ni ya moto, ni ya nyama. Halafu akara moja, aliitisha mbili, akara moja. Alipouma ya pili, kamkono kalitokea hivi, kamkono ya chura, akapiga yoe. Mwingine akamwambia kula umalize, kwani ya kwanza ilikuwa nini? Hii umekula ikiwa na mkono, ya kwanza ilikuwa na matumbo. Alichukua kitambaa anajifanya anatapika. Yaani wanaitwa watu wa Mungu, wanafagia chochote wakati wowote. Lakini watoto wa Mungu wako katika nyumba ya Mungu, wako kanisani, wako katika nyumba ya Mungu. Na ndio nasema kwamba kanisani watu wamechanganyikana ngano na magugu. Ndio unaona wewe mna chuki na furani, hamusalimiani, na hiyo chuki mmenyamaza na mnakula Pasaka na hujajihoji, na uelewe kwamba wewe ni mwizi wa zaka na sadaka. Rekodi ya mbinguni inasema wewe ni mwizi. Hata ukiwa hapa unaandikwa mene mene tekeli na peresi. Nataka nikuhakikishie, ngojea. Wewe ni mtu wa Mungu ndani ya kanisa, mtu wa Mungu ndani ya kanisa, lakini kuna watoto wa Mungu. Neno la Bwana linaonyesha wazi kwamba grupu zote mbili ziko kanisani, lakini hiyo ni Injili. Maana alisema, kisha nikaona malaika mwingine akiwa na injili ya milele, na wahubiri hao wakao juu ya nchi. Tena inasema kwa kila kabila na taifa na jamii. Hiyo ni Revelation 14 verse 6 and 7. Akasema kwa sauti kuu, fungu la 7, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefanya nini? No, msomaji soma Petro wa kwanza 4:10.
Imeandikwa, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje?
Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, je, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Baada ya kuokolewa, neno la Bwana inasema unapewa uwezo wa kukubadilisha kuwa mtoto wa Mungu. Na ndio ukiwa mtoto wa Mungu, Waluhya wanabaki wakiwa Waluhya ambao bado hawajaokolewa. Waluhya waliookolewa wanakuwa watoto wa Mungu waliozaliwa mara ya pili. Kuingizwa kwa maji peke yake haimaanishi kwamba umeokoka kwenda mbinguni. Ni wengi wameingia kwa ubatizo, wanaingia kwa maji, na wengine wameenda swimming, na wengine wameanguka mtoni, wote wamezamishwa majini. Kwa hivyo usije ukatisha watu kwamba umebatizwa, hiyo ni goli ya kuingia. Kubatizwa kwa maji ni saini ya kwamba umebatizwa na Roho Mtakatifu, uzaliwe kuwa mtoto wa Mungu. La sivyo, ngojea. Ngojea, kuna hukumu. Nasema maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Kama tumeokolewa wote katika nyumba ya Mungu, kwa nini hukumu ije? Hukumu inakuja kwa sababu katika nyumba ya Mungu kuna mikora ya kila aina. Kuna watu wanakimbizana na mabibi za wenyewe, kuna mabibi za wenyewe wanakimbizana na wanaume, kuna wasichana hapa mikora, kuna wamama mikora, wanaume mikora. Na ninaposema hapa, nasema ndani ya kanisa, iwe Bungoma, iwe Nairobi, iwe Mombasa, iwe Tanzania, Afrika nzima, wako hata na wachawi katika nyumba ya Baba. Na sababu hiyo ndiyo sababu hukumu imeanza katika nyumba ya Baba.
Na ndio sababu hata hiyo tudhambi kidogo, na ukitaka kujua kila mtu ni mwizi, jaribu uangalie, ingia kwa hii choo hii tulifungua Jumapili, uone kanisa wamenunua roll kubwa ya toilet paper. Mtu anakunjua, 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 anajaza mfuko. Yaani hata malaika anashangaa, hata tishu utaimba, unajaza mfuko. Na kama amefaulu kuiba tishu, ajaze mfuko, ametumia kutumia, ingine amebeba. Unaenda nayo wapi? Na ungeenda mahali kuna pesa, kama unaweza iba hii na pesa. Opportunity ndio hujapata ya kuiba. Na hiyo natoa mfano. Mimi sijaona mtu akikunjua hiyo. Lakini kawaida watu huiba. Kawaida hata kwa hoteli utachukua roro nzima ya tishu, unajaza sanduku, unahama nayo na unasema kwa mawazo, nimelipia. Wewe ni sawa, umelipia. Sasa enda kwa chakula pale uone mtu na sahani mbili, yake ati na ya mtoto, na ukweli hana mtoto, yake na ya mgonjwa. Yaani ni chakula, chakula, wezi wa chakula, wezi wa tishu. Halafu ndio hao kwa harusi, anachukua soda anabadilisha kwa chupa ya maji, anaweka chupa ya soda tutatu kwa chupa limoja, anasindilia kwa bag. Anachukua machapati inawekwa kwa karatasi ya aina ingine. Unauza, jamani mama, kwako haupiki chapati? Na ukiangalia unaona ni mama wa heshima. Unawezaje iba chapati kwa kusema kweli? Soda yenyewe na ni sukari mingi imewekwa. Si uende uchukue sukari kwako uweke ndimu mbili, halafu ujaze hiyo maji ijae ikae kama soda. Ni ile mbegu iko ndani inakusumbua. Wapendwa, haleluya. Hukumu imeanza katika nyumba ya Baba, na jina lako litafika, litaitwa wakati wowote. Na nataka nikuambie jina lako litaitwa, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii Injili. Maana hata kabla hujazaliwa Waluya walikuwa hapa. Kwa hivyo acha kusumbua watu, ni kwenu, na hakuna mtu asiyejua. Hii ni Kenya yetu sisi. Si ni Kenya yetu sisi. Na nataka nikutajie, nikueleze ujumbe niliwaambia juzi. Ujumbe wa Seventh Day Adventist ulikuja Kenya 1906. Kabla haujakuja sisi hatukujua Sabato. Kwa hivyo Sabato si ya Wakisii kama vile wanapenda kujipiga kifua ati sisi ni majority. Majority wapi? Mnaweza kuwa wengi hapa, lakini twende Mbooni, Mbooni kwa Wakamba. Wote ni Wakamba tupu. Mwambie aliye karibu nawe, neighbor, neighbor, ufunguliwe macho. Usikae kama kipofu, maana anasema kwa kanisa la Laodikia, na yajua matendo yako. Wewe ni kipofu na wewe ni maskini, tena uko uchi. Unasema huhitaji kitu, na wewe ni huu moto na wewe si baridi. Ndio tunaitwa Laodikia. Ni kanisa linaloishi wakati wa saa ya hukumu. Laodikia maana yake ni saa ya, na kesi yako itaamuliwa ukiwa peke. Usijaribu kusema ni mume wako alikufanya. Hakuna maneno ya mume wako, hakuna maneno ya mke wako. Utahukumiwa peke yako. Hakuna mahali unataja pasta. Utashindwa na utashindwa, maana uliamua kushindwa. Lakini utafaulu kuingia mbinguni kwa sababu uliamua Yesu aweze kuwa mwokozi wa maisha yako. Tangu that 1 AD injili ya milele inahubiriwa, watoto wa Mungu wanaendelea kuzaliwa na hukumu inaendelea mbinguni. Hukumu ya upelelezi inaendelea mbinguni. Na sasa hivi karibuni, baada ya hukumu, mlango wa rehema uta. Tulisoma nanyi kwamba alama ya mnyama itatengenezwa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa hivyo hapa saa hii hukumu inaendelea na mlango wa rehema unaendelea, utafungwa hivi karibuni. Saa hii hapa alama ya mnyama imeshatengenezwa, na watu wengi wa Sabato watatoka ndani ya hili kanisa, watawekwa alama ya mnyama. Sio ombi langu, neno linasema. Sio ombi langu, neno linasema watawekwa alama ya mnyama.
Maana inasema hiyo ndiyo hatima ama jaribio lao la mwisho, ambao ni mtihani ambao ni sharti uweze kupita baada ya mlango wa rehema. Leo nataka kuongezea hapa, baada ya mlango wa rehema, kile kinachofuata, mlango wa rehema ukifungwa na hukumu ilishamalizika, kanisa tumekuwa makundi mawili, wa mbinguni na wa kupotea, watoto wa Mungu na watoto wa Mungu. Na baada ya hiyo sasa, kile kitafuata kanisa ni pepeto, shaking. Kanisa litapepetwa, kanisa litapepetwa ili watoke kwetu. 22:14 Mathayo, 22:14 Mathayo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Kanisa litapepetwa ndio watu wa Mungu watoke. Watu wa Mungu wote watatoka. Sasa msomaji soma ni 22:14.
Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Ndio. Kwa maana walioitwa ni wengi, ndio tuko na watu wa Mungu. Kwa maana walioitwa ni wengi, mbali wateule ni wachache. Ndio maana shaking inakuja. Na wacheni waambie watu wa Mungu, haya matukio yote ninakueleza yatakuja kwa haraka na yanakuja kwa urahisi. Nataka niwapatie kwa mfano ili uweze kujua kwamba injili ya milele inahubiriwa, na inapoendelea kuhubiriwa sasa, na ajabu watu wa Mungu wanazaliwa katika ufalme, na anapoendelea kuzaliwa hukumu inaendelea na mlango wa rehema unaendelea kufungwa. Alafu unapoendelea kufungwa, kupepetwa, hivi karibuni kanisa litapepetwa. Kuna watu wako kwa hili kanisa wamekaa kama shining stars, watapotezwa wote, watakung'utwa, watatoka nje. Hukumu yao imeshaamuliwa na wako ndani ya kanisa hili. Ndio ujue kuna mashetani ndani ya nyumba ya Mungu, na hakuna mnyama mkali kama mnyama wa miguu mbili. Mnyama wa miguu nne afadhali, maana huyu ni wa miguu nne na anaongeza masikio na pembe na anamukia, ana vitu mingi ya kushughulikia kuliko kushughulikia watu. Ndio sababu kuna hukumu ambayo ikija, mlango wa rehema unapofungwa lazima watu wapepetwe. Wewe mtu wa mdomo mrefu utatoka kwa hili kanisa. Wacha nikwambie, utatoka. Wewe unayejaribu kusema wachawi, unaenda kwa waganga, unajua wachawi, unajua waganga. Wacha nikuhakikishie, you will go. Ndani ya kanisa unasikia eve biriria, eve biriria. Kuna watu wanajua hiyo lugha, eve biriria, na huko ndani ya kanisa. Nani alikuambia mpaka uangalie katoto eve biriria, na kuna mwingine akikaangalia eve biriria inaisha? Ngojea, utakuja kukung'utwa, yote itakutoka. Wale ambao wanasema maana sisi ni Kikuyu, nyumba ya maombi ambao tunakaa aina ya Maumau, tuongee lugha moja. Ngoja, kunajulikana nyumba moja ya mbinguni. Hii ukora ingine ambao mnakutana hapa Wakisii, Wajaluo na wengine na mambo yenu Waluya, hakuna, na niliwaambia juzi, hakuna Mluya ama Mkisii ama Mjaluo utaenda mbinguni. Shaking ndio hii inakuja, utakung'utwa, watapepetwa na 3/4 ya washiriki watatoka. Na hiyo tu sadaka yako unatishaga ati unatoa kanisani tu sadaka ya nani? Hata ukipima Mungu mwenye fedha na dhahabu anahitaji hiyo tu pesa yako. Hata wewe ni shahidi. Wenyewe umetoa na umeiba, umetutoa na umeiba, ingine umebaki nayo, halafu hapa unatisha ati umetolea Mungu. Unaambiwa Mungu amekulinda mwaka mzima, mwaka mzima, na mke wako na watoto wako. Anaambiwa toa sadaka ya kambi ya shukurani, unaleta 10,000. 10,000. Mtoto wako umemlipia 50,000, 50,000 mtoto wako. Mungu wa mbinguni aliyekupa mtoto unampa 10,000. Ati umetoa sadaka ya kambi na unasikia joto kifua, hata nao umetoa, maana ni 10,000. Gawa 10,000 na siku 365. Umebarikiwa, umebarikiwa.
Ng'ombe wako wako na hata na kondoo wako. Na Mungu akisema huyo ng'ombe anauzwa 50,000, afe leo usiku, kesho utakuta ameinua miguu na utaenda kwa chifu. 50,000 imekufa. Na atasema huyo mwingine atainua miguu next week, atakufa, wote wataisha. Elewa kuna Mungu wa mbinguni. Ndio sababu shaking inakuja. Kanisa litapepetwa, mpendo wa kanisa litapepetwa. Wale tumekaa kwa hili kanisa kimuzaha muzaha, wacha nikuhakikishie, you will go. Mwambie neighbor, endelea kukaa kimuzaha, unatoka. Muangalie kwa uso. Kuna watu huwa hawaelewi haraka. Angalia sura yake uone kama anaelewa. Kama unakaa kimuzaha, kutoka unatoka. Wacha nikuambie, kwa hili kanisa you are just passing. Pepeto likisha pepetwa, kanisa likisha pepetwa, sasa 3/4 ya washiriki wataenda, wale watabaki wanaitwa the little flock, kundi ndogo. The little flock, kundi ndogo, ndio wanaitwa the remnant church, ndio watakaobaki na ndio watakaojazwa nguvu za Roho. Inaitwa mvua ya masika, mvua ya masika. Na hao wanaobaki ambao watakuwa na watamwagiwa mvua ya masika, nasema hatua hizi ambazo nakuambia inaitwa the latter rain to the little flock. The little unaitwa the latter rain, ndio mvua ya masika to the little flock. Hao watakapomwagiwa mvua ya masika, 3/4 ya washiriki watakuwa wameenda. Usisumbuke kusema nina marafiki wengi sana kanisani. Jihadhari. Wamejaa wengi ili wakurudishe kwenda nyuma, na wamejaa wengi. Kama rafiki zako hawakujengi kwa neno, na mkikaa pamoja hawaongei neno la mbinguni, hama, elewa hawa ni agents wa kukurudisha nyuma. Mimi mwenyewe nilizaliwa na wazazi wa Katoliki, katika kanisa la Wakatoliki nilizoea, nilifundishwa, nilizoea kuomba, tukihesabu rosary kwa Wakatoliki. Na tulikuwa tukiomba tunasema Maria Mtakatifu Mama Mungu. Hiyo ni rosary unahesabu hapa. Maria Mtakatifu Mama Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa na kwetu, amina. Nasikia Petro Mtakatifu tuombee, tunaendelea. Na nilipenda mambo hayo. Sikujua chochote. Mpaka wakati nilipoangalia nikaona hapa ni kama hakuna roho, na vile wanavyosema, nikahama kanisa la Catholic, nikaenda kwa Presbyterian. Nilipoingia primary school 1964 ndio nikaingia kwa Presbyterian. Halafu nikakaakaa, nikaona hata hapa hawana nuru, maana maji yao ya kubatiza iko kwa bakuli. Nikahama nikaenda kwa Salvation Army. Mahali nilikuwa napiga ngoma nilifurahi, maana nilikuwa naona wanaenda na bendera, Nyasaye umrai, Nyasaye umrai, Nyasaye umrai, umrai kwangu. Bum, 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 bum. Hiyo nilifurahia sana. Lakini nilipofika kubatizwa, wakaweka bendera ati tunapita chini. Nikasema hata afadhali kule maji ilikuwa ya bakuli. Nikahama huko, hata kama Nyasaye ni mrai huko, lakini nikahama. Nikaenda kwa Wakorino. Wakorino ni Wakikuyu, wananyosha, wanachana nywele ikiangalia nyuma, wanavaa majoho marefu ya white na kimushipi hapa, wanaimba wakiruka, tena wanaimba vizuri, maodo no meri maria maleo mwakikana moyo ngondo eshurani, wanaimba wakiruka. Nikasema kweli nilikuwa nimekosea, roho yuko hapa. Nikaingia huko. Hapo ndio nilibatizwa Joshua. Wanaitana Joshua, Harun, Musa, Debora kwa Wakorino. Nikafunga kiremba. Sasa huko tulikuwa tunagonga ngoma na kuruka na kushangilia, nikadhani nimefika. Ajabu ni kwamba nikapatana na wengine wa Full Gospel. Hao wanaimba kama Wakorino, tena wanaenda na kwa lugha. Wakorino hawana lugha.
Nikaona kumbe wenyewe wako barabara moja, lakini hawa ni advance, wanaongea kwa lugha. Nikahama kwa hawa na nikatoa kiremba, nikaenda kwa Full Gospel. Sasa nikawa sasa huko tunaruka, nyimbo ni zile zile, tunapiga gitaa, tunapiga tarumbeta, hizo zinapigwa. Na uzuri wa huko tulikuwa tunaimba, gitaa zinapigwa, tunateremka chini, G G G, wote Jesus, tunaanza kuruka, we are dancing for Jesus. We, nikakutana na mtu mmoja wa Sabato baada ya miaka mitatu, 1969 mwisho, nikakutana na Msabato ambaye anaongea maneno mengi na sijui kule inatoka. Halafu ananisomea wanyama wa ajabu na sikuwa nimewaona mahali popote, na anawatoa hapo wengine na vichwa mingi na ni mnyama moja na pembe mingi. Halafu anaongea juu ya mapigo, sikuweza kulala, akatuangaisha. Nikaita vijana wengine, akasema atakuja Alhamisi. Kosa nililofanya, niliuliza tu swali moja, kasema nitakuja Alhamisi, na sikutaka aje tena, sikutaka aje, lakini maana nimeuliza swali, akasema atakuja. Nikaita vijana wengine wakaja, tukasaidiana, akatulemea, akatulemea. Halafu akaimba wimbo moja na mke wake ambao ni wimbo ya Kikuyu inasema, aria matetĩkĩtie matihota kũina. Yaani wale hawajaamini hawawezi kuimba hiyo wimbo. Na ndio nikaangalia wenyewe ndio wanaimba, sisi hakuna mtu anaimba. Hata nilipoamini kwa hili kanisa, hiyo wimbo niliichukia milele, maana anasema hatujaamini, lakini yeye wanaimba wakishangilia, wakaimba, halafu wakatuchemusha na ujumbe, kasema na wakaribisha muje tu kwetu Sabato. Hatukutaka, na tukaambiana twende tukaone, tukaenda kwao kuona. Wacha nikwambie, nikakuta watu wako kwa matanga wanaimba wamesimama, hakuna kupiga makofi, hakuna kutingiza kichwa. Tukikumbuka kwetu G G Jesus, alafu tuna dance tukipiga makofi. Hapa wamenyamaza, meha aria mamenyagirira, yaani wako wapi wale wanatunza amri za Mungu? Alafu wengine huko wanasema nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ tumenyagirira, ati ndio wenyewe wanatunza amri za Mungu. Nasema po kaeni. Jumapili tukaenda kanisa letu, wacha nikuambie, tukaruka, tukashangilia. Jana ilikuwa matanga, hapa ni kushangilia. Halafu katikati ya wiki akaja tena, akatulima, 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 akatukaribisha tena kwao. Mwingine akasema tuwe tukienda huko ili tujue Biblia, na Jumapili tunakuja hapa tunashangilia ku dance for Jesus. Miezi 6 tukienda kanisa la Wasabato kusikia maneno, halafu kwetu tuna dance for Jesus. Halafu na yeye alipogundua hivyo alitupangia mpango, tukalimwa siku moja na mafungu, njia ni mbili, ya upotevuni na ya uzimani. Na fisi alifuata njia zote mbili, fisi fisi, na ndio sisi tumefuata njia mbili. Akatulima na mafungu, halafu akatumwagia mapigo mapigo. Hatukurudi kwetu, tukakaa kwa Sabato, lakini tukaambiana wote tukae chonjo. Mimi nimezoea kwenda dini na kuhama, hata hii nitahama, maana vile tunavyokaa baridi baridi, hawalii, hawacheki, hawasemi amina, hawasemi haleluya. Hata vile mnaniangalia ndivyo dini hii inakaa kila mahali. Wote hukaa mshangao na wanakaa kama wako kwa matanga wote. Nikakaa on wa max, nikipata ingine nzuri, jamani, inaruka kidogo na tutapiga makofi na tuta dance for Jesus ya Sabato. Ninaenda na ninawaacha hao. Nikakaa nimeingojea, nimeingoja, wacha nikwambie, nimengoja na nimekaa kwa hii dini nikingoja. Na nilipokuwa naangalia, kumbe sasa ndio nafikisha miaka 53 nikingoja, na nikaja kugundua kumbe hakuna ingine. Kanisa la Mungu la kweli ndilo hili. Ni kanisa la kweli na ujumbe wa kweli, lakini ndani kuna mikora ya kutosha. Ndani kuna mikora ya kutosha, lakini kanisa ni la, kanisa ni la.
Na ujumbe ni wa na hivi karibuni kanisa hili litapepetwa ili mikora yote ikung'utwe, itolewe. Wale wamama ambao mnavuna maragwe mnapiga, halafu mnakuja wakati kuna upepo, unachota unafanya hivi, maragwe inarudi hapa, makapi inaenda huko, mikora yote inapendana. Na wakati huu pepeto likija, wote watatoka, kanisa la Mungu watabaki ndani. Na tukishatangaza kilio kikuu, loud cry, hapa inasema kwamba hiyo kutangaza itafanya dunia ikasirike. Kilio kikuu, wataweka amri inaitwa the National Sunday Law, amri ya Jumapili. Kilio kikuu kikitangazwa. Sasa niwaulize, nimewaambia hii ni nini? Nikienda kumaliza, hii ni nini? Semeni kwa haraka, nimewaambia hii ni nini? Injili ya itafuatwa na nini? Individual sealing, watoto wa Mungu wakizaliwa na watoto wa Mungu na watu wa Mungu. Inafuatwa na nini? Semeni kwa haraka, inafuatwa na nini? Huko mnaongea kweli? Inafuatwa na nini? Na hukumu. Na hukumu ikiendelea, nini itakuja? Mlango wa rehema utafanya nini? Hivi karibuni. Na wakati mlango wa rehema unafungwa, tayari alama ya mnyama ime, alafu hukumu na mlango wa rehema ukifungwa, nini itafuata? Nini itafuata? Kupepetwa. Mwambie jirani yako, jihadhari, utapepetwa. Na hapa haingojei baraza ya kanisa ama mzee wa kanisa. Hata wazee watakung'utwa tena kama majani kutupwa nje, na hata na wachungaji ambao wanakaa hawako tayari na mbingu. Sasa shaking inapokuja hapa, nimewaambia nini inafuata baada ya pepeto, nini itafuata? The Remnant Church, the Remnant Church ndio wanaitwa the Little Flock, the Remnant Church, masalio. Halafu watafanywa nini? Watafanywa nini? Watapewa nguvu mvua ya masika, alafu watatangaza loud cry. Na wakati loud cry inatangazwa, ile itakaofuata ni National Sunday Law, na Sunday Law zitafuatana. Sasa simameni nyinyi wawili hapa. Hizi zote ziko ndani ya kanisa, na hizi na face kanisa. Ni kanisa litapepetwa, ni kanisa mlango wa rehema unafungwa, ni kanisa hukumu inafanywa. Lakini National Sunday Law inatoka duniani na inawekwa kwa dunia ili kanisa liteswe. Alafu amri ya kuua hapa inasema Sunday Law itakapowekwa, Sunday Law itakapowekwa, hapa amri itatolewa. Sasa geukeni muangalie huko, maana inatoka duniani ikiface kanisa, na hapa kanisa litaingia kwa shida ambayo hujaona. Songa hapa karibu. Kwa hivyo Sunday Law na kuua kwa watu wa Mungu zote zitaenda pamoja, zote zinaenda pamoja. Sunday Law na kuuawa kwa watu wa Mungu zote zinaenda pamoja na zinaenda wakati mmoja. Hiyo ndiyo inaitwa the national. Baada ya death decree, nini itakaofuata? Nikienda kumaliza kuja rafiki yangu, death decree itakapotolewa, utasikia mlango wa rehema utafungwa dunia nzima, hakuna kutangaza loud cry. Hukumu ya dunia nzima itaisha. Roho ya unabii inasema mbingu itafunguka, mbingu itafungwa, wingu jeusi litaonekana, sauti itasikika mbinguni ikisema siku na saa za kurudi kwa Yesu. Halafu sasa mapigo yataanza, mapigo saba yataanza, na watu wa Mungu wataingia, Baba wa mbinguni akiwaficha. Mapigo ikianza, hakuna kuhubiri tena. Na wacha nikuhakikishie, kuna wasabato watatoka hapa, wataenda kusaliti wale wengine wakati wa mateso. Ndio inaitwa The little time of trouble. Siku ya leo na saa hizi naweza kurudi na wakukaa mkae. Nataka niwaambie ninapomaliza, ujumbe huu hauhubiriwi kwa siku moja. Nimeenda tu haraka hivi maana nyinyi ni Wasabato na mnaujua. Hebu muangalie jirani yako, mwambie kaa kama Mkristo. Wapendwa, nataka kufanya maombi, nataka kufanya maombi. Hebu wewe mwenyewe ukiwa mahali ulipo, mlango wa rehema unapofungwa utakuwa wapi? Tabia yako ya kila siku imekaa namna gani? Wewe ni mwizi wa masaa ya Mungu unayekuja kanisani umechelewa. Wewe ndio mwizi kanisani, hautulii, ni kama kuna siafu saa 8 ukienda hutarudi. Wewe ndiye unakuwa na shughuli nyingi, unashughulika zako siku ya Sabato. Sabato peke yake ikisimamishwa hivi, wewe unatokea menemene, tekeli na peresi. Zaka ya Mungu ikisimama, mwizi, mwizi, mwizi wa Sabato, wa zaka na sadaka. Halafu ya makambi ikisimamishwa, mwizi, mwizi. Yaani Sabato umeanguka, sadaka ya kambi umeanguka, zaka yenyewe umeanguka. Kwa mdomo. Hata Isaia alikuwa nabii, alisema ole wangu maskini mimi, mimi mtu mwenye midomo michafu nimemuona Mungu, mpaka alipochomwa na kara moto. Na sasa wewe hujachomwa, na hata kara moto haliwezi kutosha, mpaka uongezewe mafuta petroli ndio ichomeke yote, ama uchomwe na stima. Sasa we mwenyewe mpaka ujiulize, mdomo wako uko namna gani? Umekwaza watu wangapi? Mpaka kwenu nyumbani, mpaka kanisani. Mara unaingia kwaya, mara umetoka. Ndio unaona tu kwaya yetu huenda hivi na inarudi chini, inaenda hivi tena, unatokea na kakwaya kako, yani hapo na kuna ingine unauliza hawa wanaimbia Mungu gani? Na hawa si vibaya kuwa nayo, ikiwa hawa ni wavivu wachana nao, lakini angalia bidii yako. Hauji mazoezi ya kwaya, halafu unakuja umeingia na uniform, na ukikatazwa kuimba unafura. Mbinguni hutapeleka fujo ya aina hiyo, mahali ambapo wote tunaenda mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na halafu wewe umechelewa. Tukitoka twende shamba la mizabibu, ndio unakimbia hapa kwa kiti cha enzi. Watu wa aina hiyo hawatapeleka commotion mbinguni, unabaki. Hutalete fujo. Inamisha kichwa chako ujiombee. Inamisha kichwa chako ujiombee, mpendwa. Angalia madhambi yako yote, maisha yako, uone vile unavyokula kila kitu dunia hii, mnywaji wa majani chai na kahawa, na usipochungwa hata pombe haiko mbali na wewe, na huku unatisha unakunywa uji tu, kelele yako imezidi. Unakula Pasaka kama chapati, unakunywa divai, unaikunywa kama wine, ni kama tu umekunywa chai au soda, na unaombea kamkate saa hiyo ni kama umeshuka mbinguni. Ukisha kakula hutaomba tena mpaka miezi 3. Yaani una dramatize Ukristo ndani ya kanisa, unafanya drama hapa, na ukitokea kuimba kwa kwaya una machi na unapiga kona kana kwamba mguu uko na break, na wewe unajijua. Lakini vile unachukua hiyo U-turn hapo ulipouza ploti ukapiga U-turn na kutoroka na pesa kama Anania na Safira. Jiombee. Ukigombana na mke wako karibu kuua yeye, na mke akigombana na wewe akikasirika anachapa mtoto kofi kana kwamba ni yeye alimtusi. Halafu unatisha wewe, unakuja kumwimbia Mungu hapa, na nyumbani ulitukana watoto ukiwaita wadhogo na ita ngiri na punda. Na kama katoto ni punda, mama yake ni ile punda kubwa, na huna habari. Kisha jiombea mahali ulipo, kisha jiombea, kisha jiombea. Kimaliza kuomba usimame.
Kama uko hapa ndani, siulizi sasa mshiriki ama nani, haujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi, utakuja hapa mbele. Na kama uko hapo ndani ulishabatizwa na ukateresa na ukarudi nyuma, uje hapa mbele, tutaomba na wewe. Na kama wewe ni mgeni na ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu, ujiunge na kanisa la Mungu, na wewe pia uje hapa ndani, hapa mbele. Na kama uko hapo ndani, jina lako liko katika kitabu cha kanisa, lakini hata wewe ni shahidi, Yesu atakaporudi umulikwe hivi na nuru ya msalaba, hauendi mahali. Wewe ni menemene, tekeli na peresi. Naomba uje hapa mbele wakati tunaimba Usinipite Mwokozi. Njoo hapa mbele. Kwa hivyo mtumishi wa Bwana ataomba. Mtumishi wa Bwana tuombe.
Watu wa Mungu, tunaomba. Tunaomba. Mungu Baba mpenzi, umetumia mtumishi wako mchungaji wetu Joshua kwa njia ambayo ulimpangia. Baba, mbele yako tuna watu karibu 22, 23, roho mpya ambazo zimejitokeza. Kuna wale ni mara ya kwanza kusimama kwa ajili ya kanisa lako la pekee katika dunia hii. Baba mpenzi, kuna wale ambao wamevunjika kiroho kutoka katika kanisa hili na mama mbele yako. Baba, wote naweka mkononi mwako. Hebu waguse na mkono wako mtakatifu, waweke kila siku wakitafakari neno lako mpaka siku moja waingie pamoja na sisi katika ufalme. Hebu neno lako ambayo mchungaji amenena lipate kusimama na kukaa ndani mwetu na kutujenga kila wakati. Baba mpenzi, kuna wale wamesimama na wajapiga hatua Baba kuja hapa mbele, unawasoma roho zao. Pia tunawakumbuka ili Baba mpenzi wawe katika safari hiyo. Asante zaidi kwa yote vitabu ambao wamepata. Hebu waende wakiisome wapate kujengeka na kuita wengine katika Baba mpenzi, jina lako litukuzwe mchana wa leo katika kanisa lako hili la Town Church hapa Bungoma. Asante Baba, asante na jina lako kila wakati upate kutukuzwa. Hebu neno hili lipate kuishi milele hata milele ya watu wako na watoto wako wapya. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo wetu. Amen.
Amen.
Thank you.